Ni kwamba viongozi kutoka kaunti ya Bungoma wameiomba serikali kuelimisha viongozi wanaowania viti mbalimbali hususan kwenye nyadhifa kadhaa, hususan wale wawakilishi bunge. Na baada ya viongozi hao kuhisi kuwa hawatambui majukumu yao. Tupate taarifa hiyo.
Ni jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba wanaelimisha wananchi, ile tunaita elimu ya uraia, waweze kuelewa katiba, hasa hawa MCAs waweze kuelewa majukumu yao. Imekuwa ni changamoto leo, tumefahamu kwamba wengi wa hawa viongozi hawaelewi majukumu yao kama member county assembly ni yapi.
I expected that the aspirants know what they are going to do and that we are going to have a change. But if these are the people who actually are going to vie, it's like people don't know why they are going to the county assembly and why they want to go to represent us at the National Assembly.
Before that time, we need to do a lot of civic education. And I think what Mr. Odeo has said, that as members of the civil society, our role and the government, both county and the national government, our role actually always comes in as complementers. We just complement what the county government doesn't do and what the national government does not do. People still believe that you can go for an MCA, but promise the people that you are going to do a daraja for them.
Hata vijana wetu ambao ni street children chokora wamekuwa insecurity number one katika township wote na katika mji wa Bungoma. Ninataka kusema kwamba tumejaribu kama watetezi wa haki za binadamu, nikiwa nje ya assembly, kujaribu kusukuma hiyo assembly ipitishe bill through petition yenye nilipeleka, ili tupate nafasi ya kupitisha bill, tupate mahali pa kuweka hii vijana na tuwa rehabilitate, tuweze kuwapea vitambulisho na tuwapeleke katika institutions za kuwasaidia kuwapea elimu ya kuwasaidia.